Nachukua nafasi hii kuwashukuru watu wa Malava kwa kujitokelezea, ingawa kwa uchache, kwa sababu ya ile shida ambayo tulikuwa nayo na kuja kupiga kura. Wale ambao mlipiga kura, watu wa Malava, mlinipigia kura na nikapita kura, lakini mnajua yale yaliyotokea. Kila mtu Malava anajua, kila Kenya mahali popote wa Kenya wanajua, na ulimwengu wote wa Kenya wanajua. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kuwa na imani katika uongozi wangu, na kwa zaidi ya uchaguzi tatu ambazo zimepita mumesimama na mimi kabisa. Ningependa kushukuru jamii yangu kwa ukubwa na jamii yangu ya ndogo. Yaani ningependa kushukuru my extended family pamoja na my nucleus family kwa kusimama na mimi na kuniunga mkono. Na washukuru viongozi wote wa kijamii wa Malava ambao walisimama na mimi. Ya pili, ningependa kushukuru chama changu cha DAP Kenya kwa kusimama na mimi na kuniunga mkono. Namshukuru kiongozi Eugene Wamalwa, namshukuru kiongozi George Natembeya, namshukuru wabunge Zaku Wamboka, Caleb Amisi, Edwin Sifuna, Boni Khalwale, Cleophas Malala, Zakaria Barasa, Cyrus Jirongo, Brian Lishenga na viongozi wengine ambao walisimama na mimi, ikiwemo MCAs, ikiwemo pamoja na wale wanatafuta viti mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Pia ningependa kushukuru viongozi wa kitaifa ambao walijitokezea na kunisaidia kwa hali na mali na kuja huko wao binafsi kunitafutia kura. Ningependa kumshukuru Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Anthony Kibagendi, na pia ningependa kuwashukuru sana sana rafiki wa mke wangu pia ambaye alijiunga na sisi, anaitwa Caro Puyela, ambaye alikuja kusaidia kura kwa sababu ya mke wangu, ni marafiki wakubwa sana. Kwa hivyo wafuasi wangu nawashukuru kabisa, na wale ambao walijitokelezea kwa njia ya kusaidia mimi bila malipo yoyote, tulikuwa tunawaita secretariat. Ningependa kuwashukuru sana ma agents wangu ambao mlisimamia kura. Na nashukuru sana wale walinisaidia kutafuta kura hii, wakiwemo my political speakers na wale walijitokezea kutoa usalama kwangu na kwa wafuasi wangu. Ningependa kuwashukuru sana. Wale vijana wangu, marafiki zangu, wafanyakazi wangu ambao wameumizwa sana, wengine bado wako hospitali, hali mbaya kabisa, na bado wawili bado wako, walikuwa theater na leo bado wamerudi theater tena. Ningependa kuambia wazazi wao, marafiki na jamii na watoto wao na wake zao kwamba tuwaweke katika Mungu, tuwaombee Mungu ili waweze kupata nafuu haraka. Sisi kile tunaweza fanya kwa sasa ni maombi tu kwa wale ambao mali zao ziliharibika, ikiwemo magari kama Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, gari yake ilichomwa kabisa ikakuwa vumbi. Hivyo sisi tunasema pole sana kwa hiyo, na magari zote ziliumizwa zile zilitoka Kisumu na magari zangu na pia mali ya familia yangu ambayo iliharibiwa ikiwa ni hoteli pamoja na mali zingine. Sisi tunasema kwamba uhai wa mtu ni wa maana kuliko mali za dunia. Mimi na familia yangu tumekaa, tumezungumza na tumejadiliana. Tumesema kwamba kwa ajili ya mali yetu iliyoharibika ya familia, sisi hatutachukua hatua yoyote ya kuwauliza wale walioharibu mali hizo kulipa. Na wale walioharibu hiyo mali tunawajua. Alikuwa akiongozwa na Nabii Nabwera, Stanley Livondo, Rashid Echesa, Farouk Kibet, Barasa, Gavana Barasa, Ndakwa, Kivish, Kevin Mahelo na wengineo. Tungependa kusema kwamba bila shaka yoyote Mungu ataturidhia. Hatutaenda kotini, Mungu ataturidhia. Maana uhai wa wale walioumizwa kwangu ndio kitu muhimu sana. Mali tulipata duniani na tutaiacha duniani. Asanteni sana kwa uzalendo ambao umeonyeshwa watu wa Malava na Kenya mzima na ulimwengu mzima. Napata risali za heri kutoka kwa jamii, jamaa na marafiki, sio tu Kenya peke yake, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Demokrasia ya Kenya Imepimwa kwa kipimo na kionyesha kwamba haitoshi. Kenya imegeuka kuwa kama taifa jirani la Tanzania, ambapo mshindi ananyang'anywa ushindi na maisha yake yanataka kutolewa duniani. Asanteni wa Kenya, asanteni Malava.